Imedhaminiwa na Tecno.
E bana, huko mtandaoni mambo yamekucha balaa. Yani wanachokifanya sasa hivi mashabiki ni kuconnect dot tu ya wale ambao wanatupa tupa vijembe vyao, na inadaiwa kwamba Diamond Platnumz alitupa vijembe kwa Alikiba, lakini pia Alikiba naye hakukaa kimya, akaamua kujibu. Inadaiwa lakini, si ndio? Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa unataka kufahamu ni nini ambacho alikisema Diamond Platnumz alafu ikapelekea Alikiba kujibu, eh? Sawa, karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Of course haya yote yametokana na kazi za hawa watu wawili kuweza kufanya vizuri ama kupokelewa vyema zaidi na mashabiki hivi karibuni. Of course Diamond Platnumz alianza kutoa video ya wimbo wake mapema kabisa, and then ikafata siku ya pili yake video ya wimbo wa Alikiba. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz kupitia video ya wimbo wake huo mpya ya Amin Iyo iliweza kuandika rekodi za kipekee sana, na of course ukiangalia iliweza kutimiza ama kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 tu, kitu ambacho sio kawaida. Lakini mpaka kufikia masaa 13 ikawa imeweza kufikisha watazamaji 1,000,000. Imagine bana. Sasa rekodi hiyo ambayo ilikuwa imewekwa na Diamond Platnumz ikaja kuvunjwa na Alikiba siku ya pili yake baada ya kuachia video ya wimbo wake huo mpya I mean Jealous. Sasa kwa upande wa Alikiba, yeye aliweza kufikisha watazamaji 1,000,000 ndani ya masaa 12 tu, kitu ambacho kiliwaacha watu mdomo wazi na kuanza kusema bwana we, Diamond Platnumz kama amezidiwa hivi kwa upande wa views sasa hivi na Alikiba, na maneno yakawa ni mengi sana mtandaoni, na mashabiki kama tunavyofahamu huwa kila mmoja anajaribu kutetea kile ambacho yeye anakiona kiko sawa. Sasa kupitia page za hawa mafahari wawili ni kama kila mmoja amekuwa akiongea vimaneno maneno fulani hivi ambavyo vinaashiria kama kusema upande wa pili. Na watu bwana kwa kuconnect dot au waga hawajambo. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuweka video ambayo ikimuonyesha moja kati ya watu ambao kiukweli kabisa wamekuwa hawamsapoti mara nyingi sana. Yaani mara nyingi wamekuwa wakimkataa na wakionyesha wazi wako kwa upande wa Alikiba. Hapa namzungumzia Mwijaku. Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye akimpinga sana Diamond Platnumz, lakini pia akisema yeye hawezi kumshabikia Diamond Platnumz. Lakini kupitia video ambayo Diamond Platnumz aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha Mwijaku akicheza wimbo wa Iyo wa Diamond Platnumz, na yeye alichokifanya akaandika ujumbe pale chini yake kwamba real definition of hit na wimbo pendwa, ubaya vya kununua haupati vitu kama hivi. Yani kwamba alichokifanya ni kuposti hii video ya Mwijaku akicheza wimbo wake na kusema kwamba bwana, ubaya wa vya kununua hauwezi kupata vitu kama hivi, lakini hii ndio definition ya real hit. Bana, baada ya Mwijaku kucheza huo wimbo, ina maana ni wimbo ambao ni wimbo pendwa, kwa hivyo lazima kila mtu aucheze. Diamond Platnumz, hiyo ilikuwa maana yake. Lakini baadaye kidogo tukaona Alikiba bwana akajibu mashambulizi kwa upande wake. Sasa akajibu maneno ambayo yanasemekana yalikuwa kama yamelengwa kwa upande wake, kwa sababu hapa katikati watu wamekuwa wakizungumzia spidi ya video ya Alikiba ambayo hivyo iliweza kwenda, na watu wakasema pengine Alikiba amenunua views na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiangalia tu haya maneno ambayo Diamond Platnumz ameyasema kwamba ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi, watu wakasema moja kwa moja hili limeenda kwa King, si ndio? Alichokijibu Alikiba sasa, yeye ameweka video ya moja kati ya wachekeshaji maarufu sana huko nchini Kenya, mzee yule wa kusema kwamba inauma but itabidi uzoee. Nadhani utakuwa unaikumbuka hii video. Inauma but itabidi uzoee. Kwa hivyo ni kama amejibu yale maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameandika kwamba ukiwa real definition of hit, yani real definition of hit na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi. Kwa hivyo yeye alichokuja kukijibu Alikiba kwa kuweka hiyo video kwamba inauma but itabidi uzoee.
Inauma but Itabidi uzoee.
Bana, watu wamesema kwamba haya ni maneno ambayo yanamhusu Diamond Platnumz ama limeenda kama ni dongo kwa Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kuonekana ama kusemekana Alikiba amenunua views, lakini kitu ambacho ni tofauti kidogo. Sasa hivi kwa upande wa ads nimeona Alikiba naye amejiongeza kwenye promo ya video yake hii, ni kama ameweka ads zile na vitu kama hivyo, kwa hivyo sijashangaa kuona speed ya video yake kwenda hivi. Lakini kwa sasa mashabiki bana wamekuwa kila mmoja anatetea upande wake, kila mmoja anajaribu kupambana kwa uwezo wake aone ni jinsi gani anaweza msanii wake akaendelea kubaki juu. Of course mpaka hivi sasa video hizo mbili, I mean Jealous pamoja na Iyo, ndio zipo kwenye ushindani mkubwa sana. Ukiangalia kwenye upande wa YouTube mpaka hivi sasa zinachuana hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Wimbo wa Diamond Platnumz ukiwa bado upo namba 1 and then unafuata wimbo wa Jealous mpaka hivi sasa. Unaweza ukaona hapa hata upande wa views hazijapishana sana sasa hivi. Yani zote ni milioni 2 plus, milioni 2 plus wanacheza hapo. Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo challenge kati ya hawa mafahari wawili imekuwa ni kubwa sana kwa kipindi hiki hapa, na ni kitu kizuri sana, na hichi ndicho ambacho kinahitajika kwa sababu hii itaendelea kuamsha muziki wa Bongo Flava, lakini hatutaki sasa zile bifu zizidi mpaka zifikie huko. Itakuwa mbaya sana hii, itakuwa mbaya sana kwa sababu kama watu itapelekea mpaka waanze ugomvi kabisa, siku wakija kukutana ana kwa ana inaweza ikawa ni ngumi kabisa, yani watu wakaamua kupigana. Lakini uzuri sasa hivi si wanatembeaga na mabodyguard wale. Kwa hiyo tunaweza tusione damu, tukaona tu labda watu wameshikana ghafla, mabodyguard wakawa wameingilia kati. Wewe kwa upande wako unaonaje hichi ambacho kinaendelea sasa hivi? Ushindani ni kama umekuwa mkubwa sana kwa upande wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Mashabiki zao wameamka sasa hivi, kila mmoja anataka kuona kile ambacho kinaendelea kwa msanii wake kiwe ni kikubwa zaidi. Of course tunaendelea ni tunakaribia karibia na mwaka wa tuzo. Grammy hizo hapo mwezi wa kwanza. Nadhani sasa mashabiki inabidi sasa mjikaze kwelikweli ili kuona wasanii wenu wanasogea kwenye matuzo kama hayo, wachukue tuzo kubwa, sio tu kelele zinakuwa nyingi hapa Tanzania alafu hatuoni vile vitu ambavyo vinaendelea vya msingi, ama ni aje? Kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Na kwa upande wangu mimi naweza nikaendelea kuwapa pongezi sana Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kiukweli wana support kubwa sana kwenye huu muziki wa Bongo Flava, ama wana nafasi kubwa sana ya kuuinua huu muziki, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa wasanii ambao wana hold pia wasanii wengi kwenye lebo zao. Yani Diamond Platnumz ana wasanii kama yupo pale Zuchu, yupo Mbosso, yupo Rayvanny, unaweza ukaona. Sasa ukiangalia tena kwa upande wa Alikiba huku yupo Tommy Flavour, yupo Kituga, yupo Abdu Kiba mdogo wake. Kwa hiyo ni watu ambao wameendelea kutoa support kubwa sana, na of course nadhani kuna baadhi pia wasanii wengine wapo nyuma wakiendelea kupewa support, kwa sababu hao ni wasanii ambao tayari wamesha rise up. Nafasi yao ni kubwa sana na michango yao nadhani inaonekana. Kwa upande wangu mimi naendelea tu kuambia tuendelee kuwa support. Kama wewe ni shabiki wa Kiba, endelea kusupport, lakini usiharibu sasa upande wa pili ikawa sasa ni kama ugomvi. Competition inatakiwa, lakini sio ugomvi tena, si ndio? Mimi nikwambie tuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, ambapo tunatumia Rick Media TZ. Lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG.